Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alqa'il fi muhkami tanzilih laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim walqa'il wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, tunawakaribisha tena katika kipindi chetu kipya ambacho tutaongelea kuhusu mapambo tuliyokatazwa kujipamba nayo mwanamke wa Kiislamu. Kama tunavyojua katika Uislamu tumeruhusiwa kujipamba kwa wanawake, lakini tusivuke mipaka. Yaani tusiingie katika maharamisho aliyotuharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujibadilisha maumbile aliyotuumba nayo. Mfano kuweka wigi, kubandika kucha, kutia kope na mengineyo. Lakini leo insha Allah tutasimama katika nukta mbili tu ambazo ni kunyoa nyusi na kubandika kucha au kurefusha. Na kabla ya kuendelea kufafanua mada yetu hii, ningependa kuwakaribisha wageni wetu ambao watatufafanulia zaidi katika mada zetu hizi. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salma binti Nasr bin Masud Rasadia. Nitakuwa nanyi leo katika channel ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yusra binti Saleh kutokea Jaziratul Hadhara. Nitakuwa nanyi katika kukumbushia mapambo mawili ambayo Uislamu umetuhusia kwa sisi wanawake kujiepusha nayo. Nayo ni kubandika kucha au kurefusha na kunyoa nyusi.
Naam, karibuni sana. Ndugu mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema kwamba leo insha Allah tutaongelea kuhusu mada ambayo inazungumzia mapambo tuliyokatazwa kujipamba nayo mwanamke wa Kiislamu. Nayo ni kunyoa nyusi na kubandika kucha au kurefusha. Na tutaanza katika nukta ya kwanza ambayo ni kunyoa nyusi. Ukti Salma, unaweza kutuambia kwamba madaktari au wanasayansi washafanya uchunguzi wowote kuhusiana na kunyoa nyusi na madhara yake? Na kama washawahi kufanya, basi tunaomba utupe ufupisho wa madhara hayo.
Naam, madaktari na wanasayansi wamefanya uchunguzi jambo hili, wameona kwamba kunyoa nyusi kwa kutumia kiwembe au kifaa chochote kile kunasababisha madhara. Kwa sababu mtu akishanyoa nyusi atatumia vifaa vya kuchorea hizo nyusi anazozitaka yeye, na vile vifaa vimetengenezwa na chemicals.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hizo chemicals zitamsababishia madhara katika ngozi yake, na
Subhanallah.
Subhanallah.
endapo ataacha kunyoa nyusi na kuzitumia, basi nyusi zake za asili zitakapoota zitakuwa ni tofauti na zile alizomuumba nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zitabadilisha muonekano wa sura yake, na hapo ndipo shetani atazidi kumpambia maasi, atazidi kuingia katika maasi na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kunyoa nyusi na kutumia vile vitu.
Subhanallah. Naam, subhanallah.
Subhanallah.
Allah atuepushe, atujalie tusiwe miongoni mwao.
Amin.
Na hukumu gani ya kisheria ya katika kunyoa nyusi kwa wanawake ambao wanasema wao wananyoa nyusi kwa ajili ya kuwapambia waume zao?
Jambo hili halifai kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wanawake wa Kiislamu kuwapambia waume zao kwa aliyoyaridhia. Mfano, hizo nyusi utajipamba kwa kuzichana na kuzipaka wanja na kuziweka sawa, basi imetosha kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpambia mumeo.
Naam.
Na tusiingie katika yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kunyoa nyusi kwa kutumia kiwembe au uzi au vifaa vingine vyovyote.
Naam.
Kwa hiyo naam.
Inapelekea madhara.
Naam.
Kwa hiyo hapo Ukti Rayani tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha kujipamba kwa aliyoyaridhia tu na sio aliyoyaharamisha.
Naam, asante sana. Na kuna hawa wanawake ambao wananyoa nyusi kwa kusema kwamba hakuna madhara yoyote ya kunyoa nyusi.
Naam. Hikma hapa ni kwamba tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kufuata kwa maamrisho yake na mtume wake na kuacha makatazo yake.
Naam.
Pale aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa atiu Allaha wa atiu rasul, na mtiini Allah na mtume wake.
Naam.
Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim.
Pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kuwa kila muumini atakapoamrishwa jambo na Allah au na mtume wake, basi hana chaguo, anatakuwa afuate moja kwa moja, sawa amejua sababu iliyopelekea Naam.
Naam. Naam. Au hajajua.
Pale aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina.
Mumina.
Sadaqallahu alazim.
Naam.
Tafsiri ya aya hii ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema haiwezekani kwa muumini mwanamume wala muumini wa kike Kuwa na khiari katika jambo ambalo ataamrishwa na Allah na mtume wake
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kumwasi Allah na mtume wake basi amepotea upotevu uliokuwa wazi kabisa.
Naam.
Naam. Pia vile vile Ukhti Rayani, mwanadamu hawezi kujua madhara au manufaa ya kitu kwa mara moja.
Naam, sawa sawa.
Na ndio maana tunaona kadri siku zinavyoenda mbele ndio madaktari wetu wanavyozidi kugundua madhara katika vitu ambavyo hatukutarajia labda kama vitakuwa vina madhara.
Naam, sawa sawa.
Naam. Na hivyo vitu sio kwamba ni vigeni, hamna, bali vimeshatanguliwa kutajwa katika Qur'ani. Lakini kama tulivyotangulia mwanzo kusema kwamba akili ya binadamu haiwezi kujua mambo yote kwa mara moja.
Naam. Sawa sawa.
Naam. Kwa hiyo wewe ndugu yangu wa Kiislamu au mama yangu, kama wewe ni mwenye kufanya mambo haya, yani kubandika, kunyoa nyusi, unatakiwa uachane nalo mara moja. Sawa, umejua sababu iliyopelekea kukatazwa jambo hili au hujajua?
Au hujajua. Naam.
Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda waja wake. Kwa hiyo hawezi akakukataza kitu ambacho kina manufaa kwako. Hata ukikatazwa kitu na Allah au na mtume wake, basi ujue hicho kitu kina madhara makubwa kwako.
Kina madhara. Naam, sawa sawa.
Naam.
Na pia tunashuhudia katika jamii zetu kwamba mzazi hamkatazi mtoto wake kitu isipokuwa anajua kile kitu kina madhara mbele yake. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotukataza yeye pamoja na mtume wake sallallahu alaihi
Uhakika.
Sallallahu alayhi
wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
basi ni bora kujitenga nalo hilo jambo, kwa sababu yeye anajua madhara yaliyokuwepo.
Subhanallah. Allah atujalie tuwe wenye kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake.
Amin.
Amin.
Na kuna swali hapa jingine kwamba hawa maharusi wanaolewa siku hizi wananyoa nyusi, wanasema kuwa wanataka kubadilika siku za harusi zao, kwamba ile siku ya harusi yake itakuwa hairudii tena katika maisha yake. Ndio sawa sawa kwamba siku hairudii tena, lakini kuna hukumu gani ya hawa kunyoa nyusi kwa ajili ya kupendeza siku ile?
Swali hili amelijibu Sheikh Khalil Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah katika kitabu chake Almar'atu Tas'al wal Mufti Yujib.
Hafidhahullah.
Anasema kwamba jambo hili ni haramu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza kupitia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi wasallam.
wasallam aliposema, la'ana Allahu an-namisa wal-mutanammiswa walwasila walmustawsila walwashima walmustawshima walmutafallijati lilhusn.
wasallam. Naam.
Tunaona katika tafsiri ya hadithi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlani anayenyoa nyusi na anayenyolewa, anayechora tatuu na anayechorwa, anayeunganisha nywele na anayeunganishwa, na wale wote ambao wanachonga meno yao kwa sababu ya kutengeneza mwanya, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalani.
Na anayenyolewa na anayechorwa. Subhanallah. Mwanya.
Kwa hiyo katika hii hadithi tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumlani peke yake yule anayenyoa, bali mpaka yule anayemnyoa zile nyusi amemlani.
Subhanallah. Anayenyoa nyusi tu.
Kwa hiyo
Subhanallah.
Subhanallah.
Tirayani, hapo tunaona ni vyema kujiepusha na hichi kitu ili tusiwe miongoni mwa watu waliolaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala. Naam, asante sana kwa ukumbusho. Naam, ndugu mtazamaji, ndugu yangu wa Kiislamu, kama tulivyoona hapa kwamba kwa anayenyoa nyusi atalaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si anayenyoa tu basi na yule anayemnyoa pia. Kwa hawa wenye masaluni ambao wanasema wao hawanyoi nyusi, wanamnyoa tu mtu kwa kuwa wao hawatopata dhambi. Hamna. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi
wasallam inatuambia kuwa anayenyoa nyusi na anayemnyoa yule mwenziwe, wote wawili wamelaanika.
wasallam.
Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, kama wewe hujawahi kunyoa nyusi, basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, na jiepushe na jambo hili. Na kama ushawahi kunyoa nyusi, basi kimbilia kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uachane nalo jambo hili ili kuepuka na madhara madogo madogo, pia na kuokoka katika aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tushaanza hapa kuelezea kuhusu nyusi na sasa hivi tunaendelea katika kurefusha kucha au kubandika kucha. Ukhti Salma, ulituelezea mwanzo kwamba madaktari tayari washachunguza katika madhara ya kunyoa nyusi, na labda wameshawahi kuchunguza kuhusu madhara ya kubandika kucha au kurefusha.
Naam, wanasayansi na wadaktari wamefanya kama walivyofanya uchunguzi katika swala zima la kunyoa nyusi, na pia wamefanya uchunguzi katika swala la kubandika kucha au kurefusha kucha. Madaktari wamesema kwamba mtu anayebandika kucha, yani zile kucha hazigandi wenyewe hapa katika kucha zake, bali anatumia gundi kuzigandishia, na ile gundi imetengenezwa na chemicals ambazo zinaleta madhara katika kucha zake za asili, ambazo zinasababisha kucha zake za asili kuwa laini na zinakuwa zinakatika katika.
Naam. Naam.
Na pia wakafanya uchunguzi kwa mtu anayefuga kucha zake mwenyewe, wanasema kwamba kuna bakteria ambao wanabaki humu na wanasababisha madhara katika mwili wake.
Subhanallah. Naam. Sasa kuna bakteria wanaoganda humu ndani ya kucha. Vipi au bakteria wanaingiza maradhi katika mwili?
Yule mtu atakapokuwa anakula, akishika kile chakula chake, wale bakteria wanaingia katika kile chakula, na atakapokitia mdomoni mwake, wale bakteria wataingia katika mwili wake na kusababishia maradhi.
Subhanallah, Allah atuondoshee maradhi tunayojua na tusiyojua.
Subhanallah. Amin.
Amin.
Ndugu mtazamaji, kama tulivyosikia madhara ya kubandika kucha na kurefusha kucha kwa ukhti wetu hapa ambaye tayari washafanya uchunguzi wanasayansi na madaktari. Kama wewe ni mbandikaji kucha au mrefushaji kucha, basi unaonaje ukaachana na jambo hili ili kujiepusha maradhi madogo madogo ambayo unayajua chanzo chake? Na pia tuende katika hukumu ya kisheria ambayo ni hukumu gani ya kisheria kuhusu kurefusha kucha au kubandika.
Na kubandika
Tunakuja kwako Ukhti Yusra, utuambie kwamba kuna hukumu gani ya kisheria ya kurefusha kucha au kubandika.
Hukumu hapa ni kwamba jambo hili halifai. Sawa umekusudia kubandika kucha kwa ajili ya kuwaiga makafiri au kwa ajili ya kumpambia mume wako.
Naam, kuna sababu gani ya hilo?
Naam, sababu ni kwamba jambo hili linaenda kinyume na maumbile aliyotuumba nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Na kama tunavyojua kuwa sunna ya maumbile ni kubaki na zile kucha za asili ambazo Allah amekuumba nazo. Naam.
Naam, sawa sawa.
Pia atakayefanya jambo hili ni kama alipinga kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lilokuwa bora kabisa.
Naam.
Sasa wewe ukianza kubandika kucha au kurefusha ni kama kwamba unamkosoa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake.
Naam. Tunamfanya ajui kuumba.
Naam. Allah ashasema amekuumba katika umbile lilokuwa bora, wewe unaanza kubandika kucha kwamba labda Mwenyezi Mungu hakukosea, hajakuumba vizuri, yani hujakamilika.
Subhanallah.
Naam. Pia vile vile kubandika kucha au kurefusha sio pambo, bali kubaki na hizo kucha zako ambazo Mungu amekupa, hilo ni pambo tosha.
Naam, sawa sawa.
Naam. Na tukiangalia katika kubandika kucha inakuwa ni ngumu tunapohitaji kufanya baadhi ya ibada, kwa sababu kama tunavyojua kuna baadhi ya ibada haziswihi ila na mpaka ujitoharishe.
Sawa sawa. Kujitoharisha.
Kwa mfano unapotaka kuswali lazima kwanza ujitoharishe,
Naam.
kwa
Kwa kutia udhu.
naam, kutia udhu.
kutia udhu
Na miongoni mwa sharti ya udhu ni kwamba yale maji yanatakiwa afike katika zile kucha za asili.
sehemu zote za
Naam.
Naam.
mwili,
Sasa wewe utakapoanza kubandika kucha zako au kuzirefusha, itakuwa unaenda kupaka udhu, lakini yale maji hayafiki. Mwisho wa siku unaenda zako kuswali, mashallah, swala tano hazikupiti. Lakini mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba zile swala zako zote zimeenda bure.
hazina faida
Subhanallah.
Naam.
yoyote.
Unakuja kujiuliza umekosea wapi, kumbe umekosea tangu mwanzo huku katika masharti ya swala.
Naam, subhanallah.
Naam,
Na hapa ndipo sheitan anapotupambia kuyafanya yale mema sisi tukayaona maovu, na yale maovu akatupambia tukayaona mema.
Ndio kabisa Rayani, kama unavyosema. Shetani sasa hivi ametupambia sana sana kwa sisi wanawake. Yaani yale mazuri ndio tunaona kuwa ni mabaya na mabaya tunaona kuwa ni mazuri.
Kweli kabisa.
Na pia alishamwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa atatutoa katika njia yake iliyonyooka na kutupeleka katika upotevu.
Naam, kweli kabisa. Subhanallah, Allah tuongoe. Ndugu yangu wa Kiislamu, kama tulivyoona hapa, maukti zetu tayari washatuelezea kuhusiana na pointi zetu mbili ambazo ni kunyoa nyusi na kubandika kucha au kurefusha. Wametuelezea kuwa kuna madhara ambayo tayari madaktari na wanasayansi washachunguza madhara hayo, na pia katika hukumu ya Kiislamu haturuhusiwi kuyafanya mambo hayo. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, maisha ni mafupi na maisha ni starehe ya kupita tu.
Naam.
Kwa hiyo tunatakiwa tumlaani huyu sheitan kwa haya mambo madogo madogo, tuachane nayo kabisa.
tuachane nayo
Naam.
Naam, ili tujenge maisha yetu ya starehe, maisha ya mbele ambayo ni maisha ya milele, janna.
na kudumu.
Mungu atujalie tuwe miongoni mwao.
Amin.
Amin.
Mlikuwa nami Rayyan binti Sultani Riyamia na mwendeshaji kipindi wetu Ustaz Saud Luheta. Allah atujalie tuwe miongoni mwa kusikiliza tunayoambiwa na kuacha tuliyokatazwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa mwanzo kupata faida zinazopatikana katika dini yetu ya Kiislamu.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.